Refresh.
Okay, on the other side pia tupo na Young Dee, by the way. Ameachia albamu yake inaitwa Nyanguva and ina jumla ya track 11, which is it's a good thing of course. Tunafurahi sisi tukiona mziki kama hivyo, lakini before kuna maneno mengi yanayoendelea kuhusiana na mziki wako, especially kutoka kwa mashabiki zako ambao wako so concerned na mziki wako kwamba sasa hivi haufanyi tena vizuri ni kwa sababu umeendekeza muda wako mwingi kwenye masuala ya mahusiano. Hata kwenye mitandao yako ya kijamii, all you do is post your relationship na mwanamke wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kama kinakuvuta nyuma kwenye upande wa career yako.
Ni wao ni watu ambao wanijui, kwa sababu watu ambao wanijui ndio wanaweza wakasema vitu hivyo, lakini mtu ambaye ananijua mimi nimetoka wapi, ratiba zangu za kila siku nafanya nini. Ingekuwa ni hivyo kusingekuwa kuna Nyanguva, kusingekuwa kuna hizo project ambazo zingine zinakuja. So nadhani ni maneno ya watu ambao wanijui. So, mtu anaweza kusema chochote kwa sababu hakujui. Hajui umelala, labda anaona Instagram tu mposti huko na mwanamke, kwa anajua kuna mwanamke, hajui hata kama ni video labda uliposti labda ya miezi minne mitatu iliyopita nyuma. So ni watu ambao hawanijui.
Tufahamishe kitu ambacho sasa tukijui, tupe exclusive. Huyu ndo shemeji yetu wa maisha au na yeye ni kati ya wale ambao pengine bado tupo kwenye mihangaiko?
Sasa huwezi kusema shemeji ya maisha, hayo ni mambo ambayo huwezi kuyajua, hatujui kesho. Tomorrow is not promised, lakini we good. And I'm grateful kwa watu wote ambao nipo nao sasa hivi nafanya nao kazi, kuanzia kwenye mahusiano, kazi. I'm grateful. Yeah.
Au labda kumpeleka public sana hivi ambavyo unampeleka, na mara nyingi unamshuti akiwa kwa, yani wewe ukiwa, yeye akiwa mbele, wewe ukiwa kwa nyuma, wewe labda kama unampromote italeta shida baadaye brother.
Hapana, hamna shida kama ipo ipo tu. Hamna kitu kama hicho. Shida kama ipo ipo tu. Na wala mimi simpromote, mimi na post kitu ambacho najisikia kwenye page yangu. Nafanya kitu ambacho najipenda mimi na maisha yangu. So hayo mengine kuhusu mtu sijui anaonaje, sijui ni hiyo ni kazi yao wao, watajua wao. But mimi hapa mimi sidhani kama nafanya hivyo ili nipate approval kutoka kwa watu. Lakini all in all, mimi naona kwamba sifanyi kitu kipya. Yaani hamna kitu ambacho nimekifanya ni kipya kwenye hii dunia ambacho hakijawahi kufanyika. So yeah.
Hawa mapaka rapa wezi nesa panya rodi. Hawa mapaka rapa wezi nesa panya rodi.
Lakini Young Dee, so I don't know kama utakuwa umeshasikiliza, lakini I'm sure utakuwa umesikiliza Bonaventure ya kwake Stamina, right? And alipita hapa kwenye Refresh, tulizungumza naye. Moja kati ya vitu ambavyo tulitaka tufahamu ni ile mstari ambao ni kama diss kwako wewe Young Dee. Even though tunajua kwamba you guys mlikuwa katika kundi moja, mmefanya kazi pamoja, mmeshirikiana, lakini hii beef ambayo inaendelea kati yako wewe na Stamina mpaka kwenda kuandikiana diss track kama Bonaventure ambayo ameandika Stamina, what's your take?
Mi siwezi kuingia studio nikamtaja mtu yoyote. Nikiingia studio natengeneza hit kwa ajili ya watu. Unajua watu wenyewe wanaishi maisha magumu sana mtaani, jua kali Dar es Salaam kama unajua. Alafu niingie studio tena nikatengeneza mziki mgumu, mtu usimletee hata unafuu. Mimi hiyo sio science yangu ya mziki. So nikiona mtu kaamua kunitaja mimi kwenye nyimbo yake, inamaanisha labda kaona itafaa, itamletea impact. So kwa sababu ni aina yake ya biashara, siwezi kuingilia. Inawezekana inamsaidia kweli, lakini mimi ni kitu ambavyo sio biashara yangu. Most definitely nimefanya album nzima ya nyimbo zote, hujasikia hata jina la mtu mmoja huko ndani. So yeah, that's how I do music.
Kwani kuna ubaya wote wewe ukimweka Stamina kwenye bars zako?
Kwani nini nimeweka kwenye baa zangu?
Nilimwona Mwana FA anadai kwamba game watu wakileta challenge ndio game linachangamka. Wewe ufikiri kuchangamsha kwa upande wa Stamina?
Mimi natoa magoma yanayochangamsha, yani magoma yangu yenyewe yanachangamsha. Yani ngoma yangu yenyewe mimi haihitaji yani yenyewe ngoma yangu inaita vibe. Sasa inachangamsha game. Kwa nini nifanye mambo ambayo yani yana last kwa siku mbili tatu, wakati natengeneza muziki wa maisha yote? Si unaelewa?
Alafu mkisha msema ikuweje, mimi nafaidika na nini?
Hii inaishia kwenye mziki tu. Nadhani ushikaji wenu na ukaribu wenu bado upo kawaida tu huku.
Sio mshikaji wangu. Sio mshikaji wangu.
Tatizo lenu kumbe hamkuwa mkulimaliza toka kipindi kile.
Yuko Morogoro, mimi niko Dar, tuna ushikaji gani mzee wangu?
Dar es Salaam anaishi hapa lakini.
Sijui hata kama yupo hapa. Mara mwisho mimi niliachana naye yuko Morogoro, na Morogoro mimi nikaja Dar. Toka hapo sijui tena mambo yake. Mimi sitaki kuzungumzia sana kuhusu hii issue. Nataka nimalizie nizungumzie kuhusu Nyanguva. Au kuna jingine?
Jingine kuhusu Stamina.
Kuhusu Stamina ya interview itakuwa imeishia hapa.
Refresh.